Aliniambia ya kwamba tufike hapa kanisa, si namna hiyo? Na akanieleza ya kwamba kuna mambo ya maendeleo anataka mimi nisukume hapa. Kwanza tulikubaliana hapa ni soko kubwa hapa Koiwo, na tumewapatia pesa ya milioni 50 ya kujenga soko yenu hapa Koiwo. Mimi naambiwa ya kwamba kuna contractor ako na maneno kidogo. Hiyo maneno kidogo nitamaliza kesho, ndio huyo contractor aendelee na hiyo kazi. Mimi nataka kabla ya April, kabla ya mwezi wa 4, hiyo soko hiyo imekuwa tayari, ndio wamama hawa wapate kazi mahali ya kufanya biashara. Na hapa Bomet tuko na soko ingine 7 kama hii ambayo tunajenga. Tumeweka milioni 400 ya kujenga hizi masoko. Vile vile tumekubaliana ya kwamba katika ile program ya affordable housing, vile tunajenga manyumba 140,000 Kenya, pia hapa Bomet lazima hiyo kazi inaendelea. Kule Bomet Town kazi ya hapo imefika 60%. Na tutaweka sasa mpango hapa Koiwo, tutaweka mpango ingine Mogogosiek, tutaweka ingine dunia hii, ndio vijana hapa wapate ajira na tuweze kupata makao ambayo itasaidia Wakenya tukienda mbele. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Leo vile vile ni mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maji. Najua mambo ya maji bado iko matatizo hapa. Na tuko na miradi miwili ya muhimu. Tuko na mradi wa mambo ya ngoja mabosa korok. Mi age nekekure in Itare nemi yu. Hiyo maji ya Itare. Sasa ile matatizo ilikuwa nayo, mimi nimeenda mpaka Italy. Nimeongea na Prime Minister wa Italy, tumekubaliana na sasa tumepata pesa ya kukamilisha hiyo Itare Dam ambayo italeta maji hapa Konoin na itapeleka maji mpaka kule Bureti. Hiyo county, hiyo constituencies mbili itapata maji kutoka hapo Itare. Vile vile sasa tumepata approval ya program ya maji ya Bosto. Hiyo ndio iko na pesa nyingi, karibu bilioni 20. Na sasa tumeweka kidole, mimi nitakuja mwaka huu 2025 ndio mwaka wa kuanzisha kujenga Bosto Dam. Aokase? Tuko pamoja? 2025 ndio mwaka ya kuanza kujenga Bosto Dam. Tuko na zile dam zingine ambazo zinaendelea, zile zinaendelea kule Silibwet, zile zinaendelea kule Kiagong na sehemu zingine, hizo tutaendelea nazo ndio sehemu hii ipate maji tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Vile vile tuko na mpango ya stima. Najua watu wengi hawajafikishwa stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Sasa vile niliwaeleza wakati nilikuwa Bomet juzi, tuko na 1.2 billion yenu. Tunataka katika Kenya mzima, tunataka tuweke pesa shilingi bilioni 36, tuunganishe watu 460,000 kwa mpango ya stima ambayo inaendelea saa hii in different parts of the Republic of Kenya, ikiwemo hapa Konoin. Tunataka tuendelee namna hiyo, na watu wa Bomet mjue katika hiyo mpango, nyinyi mko katikati ya mpango yetu. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaeleze hivi, nyinyi watu wa Bomet, nyinyi kawaida yenu mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Wakati watu wengine walikuwa bado wanauliza maswali kuhusu universal health coverage, nyinyi watu wa Bomet mko mbele sana. Mulisikia siku ya Madaraka Day, no, siku ya Jamhuri, mulisikia nilitangaza ya kwamba kati ya counties 5 ambazo ziko mbele kwa registration ya universal health coverage ile kwa SHA, moja yao ni Bomet County. Mjipigie makofi watu wa Bomet. Yaani nyinyi mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Wakati watu wengine wanataka kufungua karatasi, wanataka kufungua bahasha, nyinyi tayari mko mbele.
Na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango ya universal health coverage ni kuhakikisha ya kwamba uwe na kazi, usiwe na kazi, uwe na mapato, usiwe na mapato, serikali ya Kenya lazima iwe na mpango ya matibabu kwa kila Mkenya, na tunataka kila mmoja wetu aweze kwenda hospitali atibiwe na asinyimwe matibabu ati kwa sababu hana uwezo. Na hakuna mtu tena atauza ng'ombe yake ama shamba yake ama ploti yake ati anaenda kulipa mambo ya matibabu. Sasa bima ya afya ya kitaifa ambayo inaitwa Taifa Care itashughulikia mambo yetu yote ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Wakati nilisema tutafanya hii kazi, watu wengine hawakuamini, lakini punde si punde watajua ya kwamba we mean business, na hii kazi itasonga mbele na Wakenya hawa watapata matibabu vile tumesema. Tumekubaliana jameni? Mimi nimeambiwa ya kwamba muko na factory ya chai, si ndio? Huyu gavana wenu, seneta wenu, huyu Brighton, mama wetu wa county, walikuja kwangu wakaniambia ya kwamba nyinyi ni wakulima wa chai. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo chai mimi nataka niwaeleze, mwaka huu tulipata mapato kuliko mwaka uliopita. Last year tulipata 180 billion. Mwaka huu mtu wa Tea Board yuko hapa, tumefikisha 210 billion. Na mimi nataka niwahakikishie mambo yenu ya mbolea. Wakulima muko hapa? Wakulima muko? Wacha niwatangazie. This week sasa tumerelease ile vouchers ambayo mtatumia kununua mbolea ya kahawa, kununua mbolea ya chai, kununua mbolea ya ngano, kununua mbolea ya mahindi, kununua mbolea ya miwa. Hiyo kazi yote tumepanga vizuri, na sasa mbolea iko tayari katika stores zetu. Tumefanya procurement, tumemaliza na milioni 1, mifugo milioni 1.5 tayari imefika, na tunataka kuhakikisha kwamba milioni 7 kabla ya February tutakuwa na mbolea ya kutosha ili tuweze kuzalisha chakula, tuweze kuzalisha mimea ya cash crops, ya kahawa, ya chai, ya miwa, ya ngano na zile zingine zote pamoja na rice, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha Kenya, na vile vile tuwe na mazao ya kuuza katika sehemu ama nchi za nje. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru wakulima wa chai, wa Konoin, wa Bomet na wa Kenya. Hiyo factory mumesema, mnatakaje hii factory yenu? Omaktaiano. Eh? Mnataka tujenge? Mnataka tujenge? Eh? Mnataka tujenge? So hiyo factory yenu, si ndio? Si Brighton atasema? Brighton aeleze mambo ya factory. Wapi hiyo Brighton akuja hapa aseme mambo ya factory? Tasimama wapi sasa? Tafuta mahali ya kusema wapi, wapi mahali ya kusimama, atasimama wapi huyu mtu? Eh? Haya, oibu stuli tingya, oibu meset tingya konyo yu. Akile mi meset nemi koi.